Ambaye yupo katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato, utaenda kubarikiwa. Lakini pia kwa mtazamaji ambaye anaendelea kutufuatia live au mubashara kutoka katika channel ya SAVP TV, tunakuomba uendelee ku share, kusubscribe pamoja na kulike katika YouTube channel yetu. Mtumba wataenda kutuletea nyimbo mbili, lakini baadaye kwaya ya Ihumwa itapanda hapa kwa nyimbo mbili. Napenda kutoa utaratibu wa kwaya kuingia. Baada ya nyimbo ya pili, chorus ya mwisho, kwaya inayofuata itatakiwa kuwepo upande huu, wajipange mstari kuwa tayari kwa ajili ya kuingia. Lakini kwaya itakayokuwa inatoka itatokea upande ule, upande wangu wa kulia. Nawakaribisha muendelee kubarikiwa, Bwana awabariki.
Yes, sir. Rafiki yangu kaa chonjo,
Usijepoteza uliopewa,
na maisha yetu ni kama maua.
kwani uchanua na unyauka.
Rafiki yangu kaa chonjo,
Usijepoteza uliopewa,
na maisha yetu ni kama maua.
kwani uchanua na unyauka.
O, maisha yako ni nini bila Yesu? Na hivi leo ndugu ukifa, na kwa nini ufie kwenye giza? Nayo nuru bado ingalipo.
Walio kifo waliolala wakiwa na dhambi, kama wangeweza wangefufuka waje duniani, wangeomba muda walau hata dakika moja, wamkiri Yesu warudi tena.
Mwanadamu aliyezaliwa na mama,
Si nyingi siku zake za kuishi,
tena na hesabu ya miaka yake unayo wewe,
ujulishe kuzihesabu siku.
ni kama bando ama kifurushi.
Mwanadamu hakika ni mavumbi, wenzetu wengi wamelala, wengi wao bila matumaini, walipewa muda duniani wakachezea, leo hawapo tena.
Wenzetu wengi, tena muda kweli, heri ndugu
Heri yako wewe uliye hai, tubu leo maadamu upo.
hai. Mwanadamu aliyezaliwa na mama,
Si nyingi siku zake za kuishi,
tena na hesabu ya miaka yake unayo wewe,
ujulishe kuzihesabu siku.
ni kama bando ama kifurushi.
Mwanadamu hakika ni mavumbi, wenzetu wengi wamelala, wengi wao bila matumaini, walipewa muda duniani wakachezea, leo hawapo tena.
Kweli wote, tena muda, heri.
Heri yako wewe uliye hai, tubu leo maadamu upo.
Matajiri
Watu maarufu na wenye vyeo
na anasa zote za kidunia
walipenda na kudharau wito wa Mungu.
walikuwepo matajiri
Watu maarufu na wenye vyeo
na anasa zote za kidunia.
walipenda na kudharau wito wa Mungu.
Oh, walikuwepo na sasa wako wapi? Fahari yao imetoweka, wamelala wakingoja hukumu ya uzima ama ya moto.
Rafiki yangu unayesikia, mara ngapi Yesu amekusihi ufungue moyo? Wakati ni sasa, dakika nazo zahesabika. Jitoe kwa Yesu, yupo leo.
Mwanadamu aliyezaliwa na mama,
Si nyingi siku zake za kuishi,
tena na hesabu ya miaka yake unayo wewe,
tujulishe kuzihesabu siku.
ni kama bando ama kifurushi.
Wanadamu hakika ni mavumbi, wenzetu wengi wamelala, wengi wao bila matumaini, walipewa muda duniani wakachezea, leo hawapo tena.
Kweli wote tena da wote heri ndugu.
Heri yako wewe uliye hai, tubu leo maana upo.
Mwanadamu aliyezaliwa na mama,
Si nyingi siku zake za kuishi,
tena na hesabu ya miaka yake unayo wewe,
tujulishe kuzihesabu siku.
ni kama bando ama kifurushi.
Wanadamu hakika ni mavumbi, wenzetu wengi wamelala, wengi wao bila matumaini, walipewa muda duniani wakachezea, leo hawapo tena.
Kweli wote tena muda wote heri ndugu.
Heri yako wewe uliye hai, tubu leo maana upo.
Mbali na kwa
Imani tutafika,
Hivi leo twaimba,
ni kwa rehema zako Bwana.
tulipoanza safari,
Njiani tulisukwasukwa,
na shida za kidunia,
Bwana umetupigania.
tulipotoka ni mbali,
Wote
Na kwa imani tutafika,
hivi leo twaimba,
ni kwa rehema zako Bwana.
tulipoanza safari,
Njiani tulisukwasukwa,
na shida za kidunia,
Bwana umetupigania, tulifikwa na mengi ya kutukatisha tamaa.
kwani
Kwa uwezo wako Mwenyezi, imara tulisimama. Jiunge nasi tuimbe wimbo mzuri wa shangwe, amenifanya niringe Wa mwana, na kwa miaka niliyopewa nitazitangaza sifa. Tena kwa jinsi tulivyopendwa, tuseme nini jamani? Jiunge nasi tuimbe wimbo mzuri wa shangwe, amenifanya niringe kwa utukufu wa mwana, na kwa miaka niliyopewa nitazitangaza sifa. Tena kwa jinsi tulivyopendwa, tuseme nini jamani?
Tulipokuwa gizani,
Hatukujua tuendako,
pendo lako Mwenyezi
tumeuona mkono wako
umedumu kutulinda,
hata usiku tulalapo.
Hakika yetu daima
Tutaziimba sifa zako.
Tulipokuwa gizani,
Hatukujua tuendako,
pendo lako Mwenyezi
tumeuona mkono wako
umedumu kutulinda,
hata usiku tulalapo.
Hakika yetu daima
Tutaziimba sifa zako. Kama sio wewe Mwokozi, sisi tungekuwa wapi? Umetuletea heshima kwa karama na vipaji. Jiunge nasi tuimbe wimbo mzuri wa shangwe, amenifanya niringe kwa utukufu wa mwana, na kwa miaka niliyopewa nitazitangaza sifa. Tena kwa jinsi tulivyopendwa, tuseme nini jamani? Jiunge nasi tuimbe wimbo mzuri wa shangwe, amenifanya niringe kwa utukufu wa mwana, na kwa miaka niliyopewa nitazitangaza sifa. Tena kwa jinsi tulivyopendwa, tuseme nini jamani? Jiunge nasi tuimbe wimbo mzuri wa shangwe, amenifanya niringe kwa utukufu wa mwana, na kwa miaka niliyopewa nitazitangaza sifa. Tena kwa jinsi tulivyopendwa, tuseme nini jamani?
Mnasemaje kwa kwaya ya Mtumba?
Amen.
Bwana wabariki sana Mtumba. Lakini mbele yangu kwaya ya Ihumwa, naomba msogee. Mbele yangu ninaye mtoto mdogo kabisa ambaye alikuwa anaimba hapa. Labda tuambie jina lako, unaitwa nani na unaimba sauti ya ngapi?
Kwa majina naitwa Priska Josh, naimba sauti ya pili.
Mimi nimependa alivyo solo ule wimbo. Hebu unaweza kurudia kidogo kidogo tu. Ile ya kwanza hiyo. Kidogo tu. Wakiwa na mwalimu wake.
Mwanadamu aliyezaliwa na mama,
Si nyingi siku zake za kuishi,
na hesabu ya miaka yake unayo wewe.
miaka yake unayo wewe, tujulishe kuzihesabu siku.
Jamani, itoshe. Na niliyemshika mkono hapa ndio baba wa huyo mtoto.
Mungu awabariki sana Mtumba. Karibuni Ihumwa kwa nyimbo mbili. Na natumaini mtazamaji unaendelea kubarikiwa hata ulioko katika viunga hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Ihumwa, lakini pia mtazamaji ambaye unatufuatilia live mbashara kupitia chaneli yetu ya SAVP TV, endelea kutoa comment, lakini kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Bwana awabariki sana.
Shujaa wa msalaba. Ni nani shujaa wa msalaba? Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu shujaa wa msalaba. Alizaliwa kama Masihi porini mwa ng'ombe, shujaa wa msalaba. Alizaliwa kama Masihi porini mwa ng'ombe, shujaa wa msalaba. Alisulubiwa Yesu, akadhihakiwa, akatemewa mate, yote yote alivumilia, hakujibu hata kwa neno kidogo. Alisulubiwa Yesu, akadhihakiwa, akatemewa mate, yote yote alivumilia, hakujibu hata kwa neno kidogo. Siku moja akakutana na kipofu atakaye kuponywa, naye kipofu akaita, Yesu, Yesu, mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Yesu, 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 mwana wa Daudi, ninaomba nipate ona. Yesu, Yesu, mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Yesu, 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 mwana wa Daudi, ninaomba nipate ona.
Wanafunzi wake wakamkataza, wanafunzi wake wakamkataza.
Hatua hatua kasogea, kwa huruma naye Yesu kamponya. Hatua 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 kasogea, kwa huruma naye Yesu kamponya. Wewe alisulubiwa Yesu, akadhihakiwa, akatemewa mate, yote alivumilia, hakujibu hata kwa neno kidogo. Alisulubiwa Yesu, akadhihakiwa, akatemewa mate, yote alivumilia, hakujibu hata kwa neno kidogo. Alisulubiwa Yesu, akadhihakiwa, akatemewa mate, yote alivumilia, hakujibu hata kwa neno kidogo. Alisulubiwa Yesu, akadhihakiwa, akatemewa mate, yote alivumilia, hakujibu hata kwa neno kidogo. Hapo kale nilikuwa kwenye dhambi, hukumu ya kifo ilinikabili. Mshitaki wangu alinishitaki, ili kifo cha Yesu kiwe bure bure, kisiwe na maana yoyote. Hapo kale nilikuwa kwenye dhambi, hukumu ya kifo ilinikabili. Mshitaki wangu alinishitaki, ili kifo cha Yesu kiwe bure bure, kisiwe na maana yoyote. Deni langu Yesu amelipa, gharama ya ukombozi amelipa. Sidaiwi tena, sidaiwi, sasa niko huru ndani ya Yesu. Deni langu Yesu amelipa, gharama ya ukombozi amelipa. Sidaiwi tena, sidaiwi, sasa niko huru ndani ya Yesu. Msalabani pale deni langu ndipo ilipolipiwa na nikawa huru. Pale hatima yangu ilipatikana. Ushindi, ushindi niko Bwana Yesu aliyeziumba mbingu na nchi. Msalabani pale deni langu ndipo ilipolipiwa Nikawa huru pale hatima yangu ilipatikana. Ushindi, ushindi, ushindi ni kwa Bwana Yesu aliyeziumba mbingu na nchi. Deni langu lote Yesu amelipa, gharama ya ukombozi amelipa. Sidaiwi tena, sidaiwi, sasa niko huru ndani ya Yesu. Deni langu lote Yesu amelipa, gharama ya ukombozi amelipa. Sidaiwi tena, sidaiwi, sasa niko huru ndani ya Yesu. Deni langu lote Yesu amelipa, gharama ya ukombozi amelipa. Sidaiwi tena, sidaiwi, sasa niko huru ndani ya Yesu. Deni langu lote Yesu amelipa, gharama ya ukombozi amelipa. Sidaiwi tena, sidaiwi, sasa niko huru ndani ya Yesu.
Kivumbi leo. Bwana wabariki Ihumwa. Bwana wabariki sana kwaya ya Ihumwa. Wanaoingia sasa ni kwaya ya Songa Mbele. Wanatoka katika wilaya ya Mererani, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Yeah. Mungu awabariki. Lakini mbele yangu ninaye dada. Hebu naomba ujitambulishe, jina lako unaitwa nani na unaimba sauti ya ngapi?
Bwana asifiwe. Kwa majina anaitwa Pendo John Maswabe, sauti ya tatu, ya pili OG.
Bwana ni mwema wakati wote.
Bwana ni mwema.
Amenishangaza sana kwa sababu nilivyozoea huku wanakaa sauti ya tatu na yeye amekuja kukaa sauti ya tatu. Inamaanisha kwamba anaimba sauti ya tatu. Mimi ndo naona msichana wa kwanza kwenye kwaya kubwa anajipanga kuimba sauti ya tatu. Wangapi walishaona wengine? Mimi leo ndo nimeona. Labda niambie unakutana na changamoto gani katika kuimba sauti ya tatu? Kwa sababu tumezoea wanawake wanaimba sauti ya kwanza, ya pili, labda wakiimba ya tatu ni ya tatu ya kike. Sasa wewe unaimba ya tatu ya kiume, unakutana na changamoto gani katika uimbaji wa sauti ya tatu?
Nashukuru sana. Kwanza tufahamiane, kazi ngumu wape Wasukuma. Kwa hiyo mimi nikiwa kama Msukuma lazima niimbe sauti ya tatu. Na kingine tuseme ni kipaji kutoka tu kwa Mungu, wala sio kingine. Ni Mungu tu alivyonibariki. Naona nikiimba ya pili na ama naingia ya tatu. Nikiimba ya kwanza na ama naingia ya tatu. Nikasema basi ngoja niimbe ya tatu. Lakini changamoto ndo kama hivyo, unakuta wanaume wana sare yao, mimi nina sare kama hii hapa.
Basi Mungu akubariki sana.
Amina.
Jamani, mnasemaje kwa Pendo Maswabe?
Amen.
Mungu akubariki na aendelee kukutumia kwa viwango vya juu kabisa.
Amen.
Walioko mbele yetu ni kwaya ya Songa Mbele, karibuni kwa nyimbo mbili.
Twaimba, twahubiri, twayashangaa matendo aliyotenda Mungu, kweli hayatamkiki. Alivyoitanda nchi kavu na bahari, anga lote, akaamuru iwepo milima nayo mabonde. Sifa sifa kwake Yehova, ametukuka ni Bwana. Twaimba, twahubiri, twayashangaa matendo aliyotenda Mungu, kweli hayatamkiki.
Sifa wanadamu wasipomsifu mawe yatamsifu. Mbinguni duniani sifa zake zavuma. Bwana ni Bwana wa mabwana, yeye astahili sifa ibada. Kila goti lipigwe, tumwabudu ni Mfalme. Mbinguni wanaimba takatifu, takatifu, wasujudu wasema Bwana na atukuzwe. Wenye mwili wote tumfanyie ibada Mungu wetu aliyeyafanya bara yote, tumwabuduni Mungu yule wa jana, leo na kesho, tutamsifu ni Bwana. Mbinguni wanaimba takatifu, takatifu, wasujudu wasema Bwana na atukuzwe. Wenye mwili wote tumfanyie ibada Mungu wetu aliyeyafanya bara yote, tumwabuduni Mungu yule wa jana, leo na kesho, tutamsifu ni Bwana. Astahili sifa Baba Mungu aliyetenda vyote vikawa, astahili kuabudiwa yeye, viumbe vyote vikimsujudu, dunia yote inyamaze tunapomsifu Bwana. Kila kiumbe kwa lugha yake kimrudishie sifa. Wanadamu wasipomsifu mawe yatamsifu. Mbinguni duniani sifa zake zavuma. Bwana ni Bwana wa mabwana, yeye astahili sifa ibada na kila goti lipigwe, tumwabudu ni Mfalme. Astahili sifa Baba Mungu aliyetenda vyote vikawa, astahili kuabudiwa yeye, viumbe vyote vikimsujudu, dunia yote inyamaze tunapomsifu Bwana. Kila kiumbe kwa lugha yake kimrudishie sifa. Wanadamu wasipomsifu mawe yatamsifu. Mbinguni duniani sifa zake zavuma. Bwana ni Bwana wa mabwana, yeye astahili sifa ibada na kila goti lipigwe, tumwabudu ni Mfalme. Sifa zake tutazihubiri, ziende na zivume kote, mbingu nchi zikiitikia, kabila, lugha, jamaa, wajue Mungu ndiye mfalme. Sifa zake tutazihubiri, ziende na zivume kote, mbingu nchi zikiitikia, kabila, lugha, jamaa, wajue Mungu ndiye mfalme. Haleluya, haleluya, wamtumainio Bwana ni kama mlima, mlima wa Sayuni
Hautatikisika, wakaa milele. Haleluya, kama mlima Sayuni, kama mlima Sayuni. Haleluya, tumtegemee Yesu, Mungu ndiye kimbilio, tena ni ngome yetu. Haleluya, tumtegemee Yesu. Mtumaini Mungu, mtumaini Mungu. Yeye ni mwamba wa kale, msingi ulio imara. Mtumaini Mungu. Haleluya, haleluya. Watumainio Bwana. Hawatatikisika, hawatatikisika tena, hawatatikisika, hawatayumbishwa. Watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake. Haleluya, haleluya, amen. Watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya, haleluya, wamtegemeao Mungu ni ngome imara. Msingi wa kweli hautayumbayumba, wadumu milele. Kama mwamba imara, kama mwamba imara. Haleluya, Yesu ni ngao yetu, siku zote tegemee, ni mshindi wako. Haleluya, Yesu ni ngao yetu. Mtumaini Mungu, mtumaini Mungu. Yeye ni mwamba wa kale, msingi ulio imara. Mtumaini Mungu. Haleluya, haleluya. Watumainio Bwana. Hawatatikisika, hawatatikisika tena, hawatatikisika, hawatayumbishwa. Watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake. Haleluya, haleluya, amen. Watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake. Haleluya, haleluya, amen. Watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake. Haleluya, haleluya, amen.
Bwana ni mwema wakati wote. Ndivyo wanavyoondoka kwaya Songa Mbele kutoka Mererani. Mungu awabariki sana. Wameimba wimbo wa Haleluya. Nafikiri huu ulikuwa ni wimbo wa kwanza mimi kuwafuatilia nyie, na niliupenda sana. Nafikiri mmeupload YouTube wiki mbili zilizopita, si ndivyo? Ni nyimbo nzuri sana. Hapo kuanzia hapo mimi nilianza kuwafuatilia na kuwapenda. Mungu awabariki sana. Lakini mbele yangu ninaye mwimbaji mmoja. Kwa kuangalia haraka haraka, huyu ndiye mwimbaji mdogo zaidi Zaidi ya wote katika kwaya ya Songa Mbele. Na nataka nikuulize kitu kidogo tu. Kuna changamoto gani unakutana nayo ukiwa kwenye hili kundi la watu ambao wanaonekana ni watu wazima na wewe ni kijana mdogo kabisa?
Kiukweli hakuna changamoto yoyote ninayopatana nayo. Na enjoy.
Mnasemaje? Unaimba sauti ya ngapi?
Kwanza kwa majina naitwa Rita Ruvuma.
Rita na madam.
Ndiyo. Na hapa kwenye hii kwaya nipo na baba yangu na mama yangu mzazi.
Simama mpunge mkono mama huyo na baba. Mungu awabariki sana.
Ninaimba sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu pia.
Hiki ni kipaji kikubwa sana. Basi Mungu akubariki mpaka wakati mwingine, nashukuru sana. Mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Ihumwa, lakini pia kwa wale ambao ni wageni, tupo katika makambi ya Ihumwa mwaka 2023 na moto wetu nasema nitakwenda kujihusisha. Karibuni sana katika makambi ya Ihumwa mwaka 2023. Ndivyo tunavyofika mwisho wa kipindi hiki cha uimbaji, na mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Kwenye kamera ulikuwepo na Hezron Moses, lakini katika mic nilikuwepo mimi Ephraim Daniel. Mungu awabariki mpaka wakati mwingine tukutane.